Kwa Binyao, una kauli gani kwa mdogo wako ambaye wewe upo kwenye biashara kwa muda mrefu sana na yupo kwenye biashara kwa muda mfupi, ambao kuna zile changamoto ambazo hatakiwi kukata tamaa ambazo anapokutana nazo?
Yeah. Yeah. Cha kwanza mimi nampongeza kwa sababu alichokifanya ni kitu kikubwa. Hivyo nampa big up, nampongeza sana, jambo alilofanya ni kubwa, lakini pia cha kumsisitiza hapo jana tulipozindua, cha msingi aendelee kukaza tu. Sijui niweke vipi ili ieleweke, lakini asubutu akaze kweli kweli, yani asikate tamaa. Atakutana na changamoto mbalimbali. Sasa changamoto lazima aweze kuzimudu. Changamoto katika maisha zipo. Kwa hiyo cha kwanza mimi nampa big up, saluti sana kwa alichokifanya. Kama kijana nina kila sababu ya ku respect alichokifanya na kuheshimu. Kwa hiyo mimi nimependa.
Hapo nilikuwa naomba uongee kama wewe ndio ingetokea kwa jana kwa Msela Safi. Msela Safi ni mtu ambaye ana washikaji wengi sana, wengi sana, wengi.
Yeah.
Ukitoa matiktoka, jana matiktoka hongereni sana, mlijitoa kwa ndugu yetu, japo sio wote. Ana matiktoka wengi sana, ana wasanii wengi sana ambao kawafanyia challenge na aliwaita watu wote, wengine wajaja.
Yeah. Yeah.
Kama wewe ungekuwa ni Msela Safi, aongea vaa husika Msela Safi, ungekuwa ni wewe ambao unakesha kutwa nzima unaumiza kichwa ideas, unashoot content za msanii, yeye akiwa na shida zake unampusha anaenda mjini, ila wewe una jambo lako kakuzimia simu.
Yeah. Huwezi kulaumu kwa sababu unajua hapa mjini kila mtu anakuwa na shida zake, si ndio? Sasa siku labda mtu aliopanga afu ukakutana naye huyu mtu ana mambo yake binafsi. Kwa hiyo inawezekana labda watu walimpigia simu bana, mimi siwezi kutokea, au mwingine atamwambia, lakini huwezi ukalaumu kwa sababu umealika. So kwa sababu umealika watu wote, tutategemea watu watakuja wote.
Okay, nitajie listi ya matiktoka wako watano ambao unasema dogo zangu wanaumiza sana, wanaumiza sana.
Yaani kwa mimi matiktoka wote mimi wanaumiza.
Kuna wale watano the best.
Mimi sina watano the best kwa sababu wanazidi watano.
Watano the best wapo. Basi taja baadhi, taja baadhi.
Nakwambiaje? Mimi siwezi kukutajia kwa sababu mimi kila TikToker nimemuona ni mbaya sana. Kila mtu ni mbaya kwenye engo yake. Nikisema nimtaje nane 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 tutakesha hapa. Kwa mimi tu wote nawapa big up respect kwa sababu wanaumiza kichwa, wanafanya idea tofauti tofauti. Kwa mimi nawapa respect sana.
Kuna siku nilipita dukani kwako pale, ukaniambia bwana, nakuja kwenye mziki, mjipange.
Yeah.
Bwana Yesu akuja kwenye mziki vipi?
Yeah, soon inakuja kwa sababu kila nikiangalia kabisa na kila sababu ya kuja kwenye mziki, kwa sababu kama ulivyosema hiyo awali hapo, umesema ni mtu ambaye unajaribu vitu tofauti tofauti kwa sababu wewe ni mtu ambaye una talent na mimi pia nina hicho kipawa cha mziki. Kwa soon nitakuja tu mtaona.
Okay, tupe kionjo cha mwisho tufunge. Na nyimbo yako nasema hii ngoma naichapa hii. Hii ni kichapa na mchapa mtu yoyote.
Hiyo ngoma yangu.
Nipe kionjo kimoja.
Kionjo.
Kidogo tu.
Kidogo tu. Unasema, unasema, unasemaje? Unataka, unataka, unatakaje? Nilikoswa furaha, amani, kashindwa kula, nkaona bora nkae pembeni, mapenzi miata ni uondoka fuba. Kisa kisura, akiomba hera kama zina ndo ananuna, matozi wanakula na wanapokezana, usiku wa manane kwangu anakuja kulala.
Bwana, noma sana. Alikuwa anaitwa G, alikuwa anaitwa D wa Mikato.
Ndio.
Ya, D wa Mikato ni designer namba 1 Mbagala nzima ambaye anawavisha wasanii wote wa Mbagala nzima. Na sio Mbagala tu. Mtajie msanii gani ambaye amjui D wa Mikato? Mnyamwezi kabisa bwana. Ulikuwa unaangalia Muu Katoto TV.